Move nzuri kwa namna nyingine kwenye upande wa biashara, kwenye upande wa positive. Kwa mfano, kwa nini hii haikuvuja kabla Yanga hawajatoa jezi yao?
Hii kama kuvuja imevuja wakati Yanga washatoa.
Kwa nini isingevuja kabla Yanga hawajatoa jezi? Imevuja.
Hiyo nao neno inawezekana zingine lamani za vita hizi.
Imevuja baada ya Yanga kutoa jezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuua ile upepo wa wale kuanza kudiscuss. Kwa mfano unajua mara nyingi Yanga yani timu moja ikitoa jezi mapema, upande wa pili hawajawahi kusifia jezi ya mpinzani. Wao wanaua, wanatafuta sehemu ya kuua, wanalinganisha marangi na nini, si ndio? Kwa hiyo inaweza ilikuwa ni move ya kuwafanya hawa wasizungumzie biashara ya hawa. Hii biashara yao ifanye nini? Iende smooth.
Isimame kwanza.
Isimame. Yani
Kwa hiyo inawezekana ni mkakati wa kwa hiyo mtu baada ya kufikiria kanunue jezi ya timu yake, anaanza kukosoa tu huku hajanunua.
Anaingia kwenye upepo kukosoa huko.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo
Yani katika ile labda zile posti zake inatawala zaidi jezi ile mbaya kuliko jezi ya timu yake ambayo
Anaisambaza jezi mbaya, anaipeleka zaidi sokoni kuliko kupeleka jezi yake ambayo anaiona ni nzuri.
kuliko kupeleka jezi yake.
Kwa hiyo biashara ni maarifa.
Wakati mwingine Ni maarifa.
Maarifa.
Ya. Kwa hiyo inawezekana huu ni mkakati.
Yaani mimi sioni kama ni bahati mbaya kwamba jezi ya Simba imevuja bahati mbaya. Hata kama ndio hiyo. Au hata kama sio, lakini lile jambo sio la bahati mbaya.
Maana ile show voice ina si mna share.
Yeah.
Yaani baada ya kuzungumzia jezi ya timu moja inazungumzia na jezi ya timu nyingine. Haijalishi kwa mema au kwa mabaya.
Yeah, lakini tayari ni umeitangaza.